Jambo, welcome to today's class. How are you? How is everyone doing? Are you fine? Mnaendeleaje? So today we're going to learn how to talk about habits. So habitual or repetitive actions, like things that are repeated. If you want to talk about repeated actions, so habitual, things that are done maybe daily or many times. So in English, you can say, I usually play or I usually read a book every evening. So in Swahili, when you want to say that, you have to use hu, hu. You take a verb and you put hu, hu. So you hu, then a verb stem, hu, then a verb stem. So for example, kucheza is to play. Kucheza is to play. So when you say hucheza, hucheza, you remove the ku, then you put hu, it becomes habitual. Hucheza, usually plays. So another word is like to read. So kusoma, kusoma. So when you say kusoma, that is a verb meaning to read. But when you want to say like you usually read, you say husoma. Mimi husoma kila siku. I read every day. I usually read every day. Mimi husoma kila siku. So let's give several examples so that you can learn to use the habitual manner. So let's start. So let's pick a verb like kula. Kula, which means to eat. So we'll say hula, hula. Mimi hula chakula kitamu kila siku. Mimi hula chakula kitamu kila siku. Mimi hula chakula kitamu kila siku. We can use another verb, kufunguliwa. Kufunguliwa, which means to be opened. Kufunguliwa. So it will be hufunguliwa. Hufunguliwa. Kanisa hufunguliwa Jumapili. Kanisa hufunguliwa Jumapili. Kanisa hufunguliwa Jumapili. We can say kuchomoza. Kuchomoza is to rise, like the sun. The sun rises. So we'll say jua huchomoza asubuhi. Jua huchomoza asubuhi. Jua huchomoza asubuhi. We can use another verb, kuenda. Kuenda, which means to go. So it will be huenda. Huenda. Watoto huenda shuleni. Watoto huenda shuleni. Watoto huenda shuleni. Another verb is kufika. Kufika, which means to arrive. Kufika, which means to arrive. So we will say, yeye hufika hapa jioni. Yeye hufika hapa jioni. Yeye hufika hapa jioni. We can use another verb, kutangaza. Kutangaza, which means to announce. To announce. So we'll say, mwanahabari hutangaza habari saa 1 usiku. Mwanahabari hutangaza habari saa 1 usiku. Mwanahabari hutangaza habari saa 1 usiku. You can use another verb, kulala, which is to sleep. Kulala, which is to sleep. So hulala, hulala. So that will be hulala, hulala, hulala. Nyanya hulala mchana. Nyanya hulala mchana. Nyanya hulala mchana. Nyanya hulala mchana. So another verb is kuiba. Kuiba, that means to steal. Kuiba. And it will be huiba. Huiba. So we will say mwizi huiba usiku. Mwizi huiba usiku. Mwizi huiba usiku. Another verb is kufundisha. Kufundisha, which is to teach. Kufundisha, which is to teach. So we will say hufundisha. Hufundisha. So we will say mwalimu hufundisha darasani. Mwalimu Hufundisha darasani. Mwalimu hufundisha darasani. Another verb is kushinda. Kushinda, which means to win. To win, kushinda. So it will be hushinda. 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 So we will say mkimbiaji hushinda dhahabu kila mwaka. Mkimbiaji hushinda dhahabu kila mwaka. Another verb is kusaidia. Kusaidia, which will be husaidia. Husaidia. Watu wale husaidia watoto wasiojiweza. Watu wale husaidia watoto wasiojiweza. Watu wale husaidia watoto wasiojiweza. Another verb is kununua. Kununua. So it will be hununua. Hununua. So I'll say msichana yule hununua nguo kila wakati. Msichana yule hununua nguo kila wakati. Msichana yule hununua nguo kila wakati. Another verb we can say is kuanza. Kuanza, which is to start. So it will be huanza. Huanza. So I'll say kiangazi huanza mwezi wa tisa. Kiangazi huanza mwezi wa tisa. Kiangazi huanza mwezi wa tisa. We can use another verb like kupika. Kupika, which means to cook. Kupika, which means to cook. So it will be hupika. Hupika. So we'll say mpishi yule hupika vyakula vitamu. Mpishi yule hupika vyakula vitamu. Mpishi yule hupika vyakula vitamu. Another verb we can use is kujibu. Kujibu, which means to answer. Kujibu, which means to answer. Then it will be hujibu. Hujibu. So we can say mwanafunzi mwerevu hujibu maswali vizuri. Mwanafunzi mwerevu hujibu maswali vizuri. Mwanafunzi mwerevu hujibu maswali vizuri. Another verb we can use is kuimba. Kuimba, which means to sing. So it will be huimba. Huimba. So we will say mwimbaji huimba kila mara. Mwimbaji huimba kila mara. Mwimbaji huimba kila mara. Another verb we can use is kuogopa. Kuogopa. And it will be huogopa. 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 So we'll say watoto wadogo huogopa kuoga. Watoto wadogo huogopa kuoga. Watoto wadogo huogopa kuoga. So guys, that is all for today. Thank you so much for watching, and don't forget to subscribe, like, comment and share, and see you next time. Bye bye. Kwa heri.